Tueleze tu kwa muhtasari unavyokumbuka siku hii ilikuwa siku ya namna gani?
Unajua wakati ule hakukuwa na vyombo vya habari vingi. Sasa tulikuwa tunapokea taarifa kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Magazeti yalikuwepo mawili tu au seme moja. Maana ilikuwa Jumapili una gazeti la Mzalendo, siku za kawaida kuna gazeti la Uhuru, labda kuna Daily News vile vile la serikali, lakini vile kuna gazeti la Mfanyakazi, la wafanyakazi. Na unajua wafanyakazi wakati huo wako chini, ilikuwa ni sehemu ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kama udhibiti wa habari ulikuwa ndani ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulichopokea ni tangazo ambalo lilitolewa na wakati ule Rais Nyerere akielezea kwenye redio kwamba siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1984 kwamba Waziri Mkuu Sokoine alikuwa amepata ajali na kuaga dunia. Kwa hiyo kimsingi watu waliona ni tangazo la ghafla na kifo cha ghafla, na kulikuwa na bombowazi kubwa. Lakini utasahau, tunakumbuka wakati ule ndio vita dhidi ya uhujumu uchumi ilikuwa imepamba moto. Kwa hiyo ilikuwa na hali fulani kama ya ganzi hivi, kwa sababu watu walikuwa wajaribu kuunganisha vita dhidi ya wahujumu uchumi ambao walikuwa wanapamba moto kweli kweli. Maana watu walikuwa wamelimbikiza pesa, ni pesa kidogo tu wakati ule, lakini walikuwa mpaka wanazitupa zile pesa kutokana na hofu ya hali ilivyokuwepo wakati ule, yasio kakamatwa.
Sio kakamatwa.
Kwa hiyo na ikatokea hivyo basi, kikawa ni hali ya kihoro kweli kweli. Jiji ilikuwa tulivu sana, ukikutana na watu wanazungumza wawili watatu, wanazungumza kifo cha Sokoine. Kwa hiyo haikuwa hali ya kawaida katika taifa. Na unakumbuka wakati ule haukuwa muda mrefu, moja, nchi ilikuwa imetoka vita ya Kagera, lakini vile vile pili ni kwamba hali ya uchumi ilikuwa mbaya. Bidhaa madukani ilikuwa hamna, watu wanapanga mawe asubuhi kwenye maduka ya kaya yale au maduka ya bidhaa adimu, wanasubiri kila siku, watu wanaamka wanasubiri unga kutoka, sukari kutoka, sabuni, mafuta ya taa. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa mambo ambayo watu wana kihoro, wana hofu huku, wana upungufu wa hali ya uchumi sio nzuri, na wakati ule ule na waziri mkuu ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, kusikia amefariki ilikuwa ni jambo ambalo lilitia simanzi kwa ujumla katika hususan jijini Dar es Salaam ambapo nilikuwepo wakati ule. Ninaweza nikazungumza kwa hakika kwamba watu walipata hofu kubwa, walipata mshtuko mkubwa kusikia kwamba waziri mkuu Sokoine alikuwa amefariki.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.